Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari ya nabii wake Zakaria alayhi salatu wassalam, katika manabii ambao Allah jalla wa ala aliwacheleweshea kizazi, lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akampatia kizazi, akajalia kupitia mke wake papatikane mtoto, japo ya kwamba umri wa mke wake tayari umeshakuwa ni katika umri wa utu uzima, na umri wa Zakaria tayari umeshakuwa ni umri wa mtu mzima, hapana matarajio tena ya kupata mtoto. Lakini Allahu jalla wa ala aliwapatia hitajio la nafsi yao pale ambapo walipomuomba Allahu subhanahu wa ta'ala. Na Allah anataja sababu kwa nini alimpatia Nabii Allah Zakaria alayhi salatu wassalam. Anataja yote ni kwa sababu atakayetaja katika maneno yake subhanahu wa ta'ala. Allahu jalla wa ala anatuambia, wa Zakaria idh nada rabbahu, kumbuka kuhusiana na habari ya Zakaria, idh nada rabbahu, pindi alipomnadia Mola wake mlezi, Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, la tadharni farda, usiniache mimi nikiwa peke yangu, usiniache mimi nikiwa mpweke, hakuna wa kuirithi kazi yangu hii ya kufanya da'wa, hakuna wa kuchukua kile ambacho nilichokibeba mimi, usiniache mpweke ewe Allah, hakuna yoyote ambaye atakayerithi kutoka kwangu, usiniache mpweke ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anta khairul warithin, na wewe ni mbora wa warithi. Lakini akikusudia kwamba wewe ni mbora wa yule ambaye utakayenijalia mimi kupata yule ambaye atakayenirithi mimi. Manake hapa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie yule ambaye atakayemrithi Nabii Allah Zakaria, atakayemrithi yeye, atakayerithi da'wa yake, atakayerithi mali zake na alichokuwa nacho, alayhi salatu wassalam. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastajabna lahu, tukamjibu Zakaria, tukaitikia wito wake Zakaria, wa wahabna lahu Yahya, na tukampatia Yahya, tukajalia kupitia Zakaria pakapatikana mtoto aitwa Yahya, wa aslahna lahu zawjahu, na tukamtengenezea yeye mke wake. Licha ya utu uzima aliyokuwa nao, tayari ameshafikia katika umri ambao hawezi akapata kizazi, lakini tukamtengeneza mke wake, tukamjalia akaweza kupata mtoto na akaweza kuzaa mtoto aitwaye Yahya. Allahu jalla wa ala anataja sababu kwa nini aliitikia dua ya Zakaria na kwa nini alimpatia mtoto Zakaria licha ya kwamba tayari umri wake umeshasonga mbele. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao walikuwa ni watu wa kuendea mbio mambo ya khairi. Innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao walikuwa ni wenye kuziendea khairi. Tena Allah subhanahu wa ta'ala akatumia neno yusari'un, hajasema yaf'alun, akasema innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao walikuwa wanazikimbilia khairi. Kwa sababu hiyo basi Allah subhanahu wa ta'ala akampatia Nabiullah Zakaria kizazi pale alipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akaitikia wito wake, akampatia hitaji lake, baada ya kuwa yeye ni mwingi wa kuyatenda matendo ya kheri na yale ambayo waliokuwa wakiyafanya wakati anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wayad'unana raghaban wa rahba, na wanatuomba sisi hali ya kuwa wanapenda na hali ya kuwa wanaogopa, wanamuogopa Allah na wanapenda kumwomba Allah jalla wa ala katika matendo waliokuwa wakiyafanya mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kanu lana khashi'in, na walikuwa wao Kwetu sisi ni wanyenyekevu wenye kuogopa. Yote haya ni katika matendo ambayo waliyafanya Nabiullahi Zakaria na familia yake. Allahu jalla wa ala akawaruzuku kizazi. Tangulizeni matendo yenu mbele yake Allahu subhanahu wa ta'ala, lillahi subhanahu wa ta'ala, mtayakuta hayo mbele yake Allahu jalla wa ala.